Karibu sana siku ya leo tuitizame hii video jinsi ilivyoweza kubadilisha maisha ya huyu maskini ombaomba wa mtaani. Ilikuwa ni siku moja, jamaa mmoja anaingia mtaani kwa lengo la kupima imani kwa watu. Katika mkono wake ana epo, lakini pia ana sigara. Anawafuata watu, anawaambia chagua kimoja, nikupe sigara ama nikupe epo. Watu wengi sana walichagua sigara, lakini ilivyofika kwa mtu wa 10, mtu huyu alikuwa ni ombaomba maskini wa mtaani, hajiwezi, maisha yake ni magumu, ombaomba. Ilipofika kwa huyu ombaomba akasema, nahitaji sigara, nipe sigara kama tatu, unaniruhusu? Jamaa akasema nakuruhusu, chukua. Jamaa akataka kuchukua sigara, akamwambia nakutania bana, mimi nahitaji epo, sigara sihitaji. Ikabidi amuoji kwamba ni kwa nini hauhitaji sigara. Yule maskini ombaomba akasema, sigara nimeacha muda mrefu sana, kwa sababu ni kitu ambacho niliona hakina umuhimu. Kwa sasa ninazingatia afya. Nipe tunda, ndakula tunda, nitajenga mwili wangu, nitajenga afya. Lakini wakati huo huo nasukuma ili gurudumu linanisaidia katika kuimarisha afya yangu. Haya ni mazoezi tosha. Sasa jamaa alikuwa surprised sana na huyu mzee, kwa sababu mzee hakufahamu kwamba ambaye angechagua epo angepewa kiasi cha pesa dola za Kimarekani 1000, ambayo kwa pesa za Kitanzania ni kama 2,700,000 hivi. Kwa hiyo mzee akachukua epo na hakufahamu kwamba amejishindia pesa kupitia lile epo ambalo amelichagua. Sasa wakawa wanapiga story mbili tatu. Jamaa akamuuliza mzee, mara ya mwisho umekula saa ngapi? Mzee akamwambia sio saa ngapi, nimekula jana asubuhi, ndo mara yangu ya mwisho kula. Kwa hiyo maisha yangu siku zote ni hivi hivi unavyoniona, natafuta pesa, nikipata kidogo ninaweka akiba, nyingine natumia. Kiukweli jamaa alihuzunika sana, na mzee alimgusa jamaa kwa kile ambacho alimsimulia. Mzee akamwambia basi kama itakupendeza twende kanunulie nyama bana. Jamaa alikuwa na moyo wa kumsaidia huyu mzee, akamwambia twende sawa nikakununulie nyama. Mzee akasema hapana, sio nyama kwa ajili yangu, mimi situmii nyama, mimi ni vegetarian, nyama situmii. Hiyo nyama ambayo utanunulia nitaenda kumnunulia mbwa wangu ambaye ndiye rafiki pekee aliyebaki katika maisha yangu. Jamaa akamuuliza mbwa wako yuko wapi? Akasema twende nikupeleke, sio mbali na hapa. Sasa ikabidi wasogee hadi pale ambapo huyu jamaa anaishi. Akamwita mbwa wake, mbwa wake akasogea, akamkumbatia. Akasema huu ni mbwa wangu, nipo naye hapa kwa takribani kama wiki mbili tu. Sasa hivi kashanizoea na amekuwa rafiki yangu. Huyu ndiye familia yangu kwa sasa. Kwa sababu huyu mbwa kuna mtu ambaye ni mpumbavu alimtupa huko mtaani. Nikamchukua, nikamtunza, amenizoea, sasa ni rafiki yangu. Kwa hiyo hiyo nyama ambayo utaninunulia basi nitamletea huyu mbwa wangu, ndiye rafiki yangu. Kiukweli jamaa alipendezewa sana na huyu mtu, ni maskini lakini ana utu. Akamwambia basi sawa, unaonaje unipe ilo epo, mimi nikupe chakula cha mbwa? Jamaa akasema bila shaka usijari, epo lako nakupa, nipate chakula cha mbwa. Akamwambia lakini umeniambia haujala toka jana, ili epo si litakusaidia wewe kukata njaa? Alichomjibu ni kwamba huyu ni mbwa, ni mnyama, maisha yake siku zote hajui nini hatima pale ambapo njaa inamuuma. Siku zote maisha yake ni ya kujitegemea, lakini anahitaji msaada kwa binadamu ambaye ana akili timamu. Mbwa afahamu chakula atakipata wapi. Kwa hiyo mbwa ni bora zaidi kuliko hata binadamu. Nipo radhi nimpe chakula mbwa, binadamu ni mnyime, kwa sababu mbwa siku zote anahitaji msaada wetu. Yeye hana akili kwamba hapa njaa itaniuma nikachukue chakula nikiweke chakula cha akiba. Yeye hicho kitu hana. Jamaa akamwambia we ni mtu na ni mtu wa kipekee ambaye nimewahi kumuona katika maisha yangu. Lichukue lile epo litizame. Jamaa kweli akaenda kulichukua lile epo akalitizama, kulitizama, kuligeuza, anakuja kuona maandishi ambayo yameandikwa, umejishindia 2,700,000 keshi hapa hapa nakupatia. Jamaa alichoka akasema, nimeona imeandikwa kwamba nitapewa 2,700,000 hapa hapa. Jamaa akasema ndiyo, umeshinda. Nimewauliza watu wengi sana kwamba sigara na epo nini unachagua? Wengi wamechagua sigara, lakini wewe umejali afya na umeamini kwamba afya ni bora kuliko moshi wa sigara ambao unauvuta katika mwili wako. Kwa hiyo hii ndo zawadi pekee ambayo leo ninakupatia. Lakini pia kitu kingine, nimeona kwamba wewe ni mtu wa kipekee sana. Ni maskini, unaishi mtaani, lakini moyo wako ni moyo uliobarikiwa.
Kwa hiyo hii zawadi ni ya kwako. Jamaa akatoa 2,700,000 akamkabidhi yule maskini. Maskini haamini kwamba zile pesa ni kweli anapewa. Akamchukua mbwa wake akafurahi sana, akasema leo leo ninaenda kumnunulia chakula mbwa wangu, chakula maalum kwa ajili ya wanyama na sio manyama ya mtaani huko. Furaha ilitawala, lakini jamaa funzo kubwa ambalo alilipata ni kwamba hata kama mtu ni maskini kiasi gani, lakini kuna watu ambao ni maskini hawajiwezi, moyo mzuri kwao ndipo ulipo. Basi mimi na imani kupitia video hii kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza. Niambie kupitia makala hii, katika video hii ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia moyo wa huyu maskini wa mtaani aliyekuwa ombaomba. Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako. Niseme tu nakutakia siku njema, siku njema iwe nawe. Niseme bye bye kwa leo, tuishie hapa.